Nanyi. Karibu sana naibu wa gavana, uzungumze na ndugu na dada zetu. Asante sana.
Asante sana waziri. Waziri wetu Mheshimiwa Kuria, our DCC, viongozi wote wa kanisa. Kanisa au unasema kanisa? Msikiti. Unajua mimi ni Mkristo. Waheshimiwa wenzangu na Waislamu wote hamjambo. Hamjambo tena. There is a way nyinyi Waislamu huwa unasalamia watu. Nimejaribu kukram lakini nimeshindwa. Na mwaka uliopita tulikuwa pamoja, si unakumbuka? Na leo nimekuja. Na mimi naomba kwa hisani yenu msinisahau. Kila wakati mkiwa na wakati kama huu, please don't forget me. So, vile vile nataka kushukuru Mheshimiwa Fadhili. Amekuwa akinipigia simu kila wakati mpaka nikasema huyu mheshimiwa amesahau tuliongea na yeye in about 3 hours ago. Lakini kwa sababu niko na heshima kubwa kwake, ndio mimi nikasema sitachelewa kufika hapa, hata ingawaje nilikuwa na kazi mingi siku ya leo. Ndio nikasema wacha nikuje. Na wakati tulikuwa pamoja mwaka uliopita, nilijifunza vitu vingi kutoka Waislamu. Ya kwanza ni umoja wenu. Ya pili ni upendo. I wish the people of Nakuru County can emulate the Waislamu. Tukikaa tukiwa Nakuru County kama nyinyi, I'm telling you Nakuru will not remain the same. Na ninaomba Wakristo wenzangu tuwaige Waislamu vile wanakaa ili maendeleo iweze kuendelea katika nchi yetu ya Nakuru County. Na ya kwanza, pokea salamu kutoka gavana wetu, mstahiki gavana wetu. Amenipigia simu. She always remembers Waislamu. And she told me, I also came here kwa sababu ameniambia usikose, usifanye makosa nisikie hukuenda kuwasalamia Waislamu. Na mama yuko salama, anaendelea vizuri na watoto mahali yuko. Hiyo forojo ingine watu wanaongea, hiyo ni kawaida. Unajua watu wakikosa kazi ya kufanya wanaanza kuongea juu ya mtu mwingine, na hiyo ni kupoteza tu wakati. Na sisi watu ambao tumejifunza kufanya kazi pamoja, sisi tunasema wacha waongee mchana, usiku wanafanya nini? Na sisi wakati wanaongea, sisi tunafanya nini? Tunachapa kazi, ili wakati wa kulala tunalala pamoja. Lakini wakati wa kuongea wanaongea na sisi tunafanya nini? Tunachapa kazi. Na kitu kingine, mama wetu, when we came to Nakuru to form serikali ya Nakuru County, tulikaa pamoja na yeye, tuliongea, tulikubaliana whether the governor is there or not there, kazi lazima iendelee. So we don't say the governor is not there. We have got very experienced people, people with skill in all the departments, because nobody was brought in to say this one belongs to this, maybe a relative or so and so, but people were put in their departments kulingana na skills wako nayo. So there is no vacuum in Nakuru County. Sisi tunachapa kazi. Hata tunaongea na mama kila wakati, anafurahia vile tunaendelea kufanya kazi katika Nakuru County. So wale ambao wanaongea tuachie tu waongee, tukiendelea, baadaye watajua. Wakiwa na njaa, sisi tutakuwa na mavuno. Si ni sawa?
And tushikane pamoja. Jamii mahali ninatoka ni aibu sana kwa watu kuongea juu ya child birth. Aibu sana sana sana. Sijui kwa na nyinyi Waislamu na si ni dhambi? Wacha niulize, kuna mtu hakuzaliwa na mama hapa? Kuna mtu hakuzaliwa na mama? Si kila mtu alizaliwa na mama? Na tofauti gani mama wetu amezaa mtoto au watoto na unaongea naanza kuongea juu yake? Katika jamii mahali ninatoka, mama akizaa ni sherehe kubwa sana, na watu wanaweka maziwa kwa kibuyu nini na nini na nini, ili wakati wanaenda kusalamia wanachukulia vyakula huyo mama. Lakini hapa ni aibu sana hata kusikia mama anaongea juu ya mama mwingine, sio ni aibu? Yaani hakuna kitu naweza kufanya alafu unaongea juu ya kuzaliwa kwa mtoto kweli? Sio ni mbaya? Na singetaka kuongea mengi siku ya leo kwa sababu nataka kuwapongeza nyinyi Waislamu, na ninasema ya kwamba tuko pamoja na nyinyi. Nimesikia maneno umeongea kuhusu slaughterhouse. Unataka mtu huko? Ha? Ya kufanya kazi? Unataka? Umesema? Si nimesikia? Nikiwa nani? Nikiwakilisha nani? Niwaachie hapo. Wapi MCA? Tuwe pamoja on Tuesday tukifuatilia hayo maneno. I'm not a person who talk out of emotion. I talk and I want to see that things are done. Na kuna mmeongea kuhusu zingine, gavana tu akifika hapa nitamjulisha vile nyinyi mmeongea. Lakini hii ya slaughterhouse kweli itanishinda. No? No? Wacha ninaenda kuongea. Unajua nimesema sitaki kuongea emotionally. Si ni kweli? Lakini nimesikia kila kitu. Mtanialika? Eh? Unipatia jina kwanza. Nitakuwa Ismail. Ismail. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.